Bariki. Tuko dada hapa. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Rehema Hamisi, nimetokea Mkundi.
Una jambo gani ambalo Mungu wa madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji amekutendea? Unawaelezea watu ambao wanakusikiliza na wanakutazama, una ushuhuda gani ambao Mungu amekutendea?
Mimi nina ushuhuda wangu ni kama mbili hivi. Mimi nimeanza kujua hii madhabahu toka mwezi wa 10. Nimeanza kuabudu hapa. Nilikuja, nilikuwa ninawashwa mwili mzima, yaani nina madonda yapo kama mapunye, lakini ukijikuna anatoa unga. Nimetembea kwa waganga, nimetumia hela nyingi sana. Nakaja kuniambia mtu kuhusu hii madhabahu, mtu wa Bwawani. Na huku nilikuwa sipajui, lakini naishi hapo Mkundi. Na mimi dhehebu langu lilikuwa ni Muislamu. Lakini toka nimepona na watoto wangu wamepona, yaani hadi ndugu zangu wamepona.
Yaani wewe ulikuwa unawashwa na ukiwashwa yanatoka mapunye, lakini ukijikuna unatoka unga.
Ndio.
Lakini baada ya kuja hapa, ina maana huo ugonjwa ulikuwa kama familia nzima.
Ndio.
Baada ya kuja hapa umepona kabisa.
Nilikuja hapa mwezi wa 10 huo, ni baba Nabii Joshua akanipa mafuta. Anasema kwamba mafuta unalipa kama una 10,000, sadaka 10,000 ndo anakupa mafuta. Lakini mimi siku hiyo namshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Joshua kamlipua. Sasa mimi nimekuja kuchukua radi.
Amen. Asante sana, hongera sana, Mungu akubariki sana.
Asante.
Endelea kusimama na hii madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Mengi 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 utayaona na mengi utatendewa na hautakuwa mtu wa kawaida. Hongera sana. Huu ndo mwaka wa mashangilio, hautalia tena.
Amina.
Tumekuja kuchukua neno la mwaka huu na hilo neno la mashangilio, lakini neno kubwa radi. Mungu akubariki sana.
Amina.